Mungu wetu ni Mungu wa utukufu na anapenda vitu vitakavyomletea heshima na vitakavyomletea utukufu. Mungu hapendi vitu vinyonge. Ukisoma Malaki, Mungu anakataa, anasema mnaniletea vilema, mnaniletea vitu vinyonge, kampelekee kiongozi wako kama atapokea. Nenda kasome Malaki. Hataki. Asema kama kweli unataka kufanya, nifanyie vitu ambavyo vitaniletea utukufu na heshima. Mungu ni Mungu wa utukufu, na kwa sababu hiyo vitu vyake anataka viwe vya utukufu. Haleluya. Daudi akiwa anaelewa hilo, alipokuwa na maono ya kumjengea Mungu nyumba ya ibada, akiwa anaelewa ya kwamba Mungu ni Mungu wa utukufu na anapenda vitu vya utukufu, vitu vyenye heshima, anasema maneno haya. Mmoja anisomee Mambo ya Nyakati wa Kwanza 22 na mstari wa 5. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 22 mstari wa 5. Aliyepata anisomee. Mstari wa 3, alafu ruka nenda 7 mpaka wa 8. Hagai 1 mstari wa 3, ruka soma 7 na 8.
Nasoma. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema.
Mstari wa 3, ruka nenda 7 na 8.
Nitasoma mstari wa 3. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema.
Kanisa letu zuri la TAG, kwa kutambua ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa utukufu anayetaka vitu vya utukufu na vitu vya heshima, tumeanzisha mpango mkakati wa miaka 13, na kati ya mambo ambayo tutatilia kipaumbele ni juu ya ujenzi wa majengo yenye fahari, majengo ya kumletea Mungu heshima. Ukienda pale Moshi, kanisa la Askofu Lazaro, hakuna kanisa kama lile. Ukiwa kwa mbali unaliona kule juu, kanisa la kisasa. Ofisi utakuta kiyoyozi pale na kiti cha kuzunguka na sofa pale, utasema kweli hii ni ofisi ya mchungaji, kweli hii ni ofisi ya askofu. Haleluya! Hizo ndizo sera na huko ndiko tunakoelekea. Na hata hapa Sahare mtakuja kuwa na kanisa la kumletea Mungu utukufu. Haleluya! Hizo ndizo sera na imani, hayo mengine yanafuata nyuma. Haleluya! Hata siku moja kazi ya Mungu huwa haianzi kwa kuona fedha. Eti tuna bilioni 10, kwa hiyo tunakwenda, yani from nowhere, yani hamna kitu, tunasema kwa imani tunakwenda kujenga kanisa. Nami natamka kama kiongozi wa jimbo, kwa imani tunakwenda kulijenga kanisa mahali hapa, tunakwenda kumjengea Mungu wetu jengo kubwa la kumletea heshima. Hatuangalii mazingira yanasema nini, hatuangalii washirika wako wangapi, kwa sababu uchumi wa Mungu hautegemei uchumi wa wanadamu. Yeye Mungu anaweza akafanya katika mazingira yote. Haleluya! Kuna wakati Mungu alitaka wana wa Israeli wamjengee hekalu. Walikuwa wanatoka utumwani Babeli kurudi Yerusalemu. Wamekaa utumwani miaka 70. Na Mungu anataka hekalu lijengwe mahali pazuri pa heshima. Ukisoma Ezra anasema kwamba Mungu akaugusa ya kwamba yeye aweza kufanya njia mahali ambapo hapana njia. Yeye Mungu aweza kufanya mambo makubwa. Na hapa Sahare, huyu Mungu tunayemwamini atakwenda kufanya mambo makubwa. Mungu awabariki sana.